Mbali na uuzaji wa pembejeo za kilimo, viuatilifu kwa ujumla na shughuli zote zinazohusiana na kilimo, lakini Mtewele Company pia wanahusika na biashara au huduma za kifedha kwa ujumla, na tumeona basi tutembelee tawi lao ambalo wanatoa huduma hizo za kifedha zote kwa ujumla ili tuweze kupata maelezo au kujua kiundani zaidi kwamba huduma zipi za kifedha ambazo wanadili nazo. Kwa hiyo nipo na msimamizi wa kitengo cha huduma za kifedha kutoka Mtewele Company. Nataka nijuzane naye kujua huduma ambazo wanazitoa ni fedha za aina gani, kama ni fedha za kigeni au za Kitanzania peke yake au zikoje. Niko naye hapa atajitambulisha, lakini kubwa zaidi tunazungumzia huduma za kifedha kutoka Mtewele Company Limited Njombe, Tanzania. Bwana, nakweje?
Salama kabisa, niko poa,
Uko poa? Bwana, mi naomba ujitambulishe tu kwamba unaitwa nani na unahusika kama nani katika eneo hili la Mtewele.
asante. Kwa majina naitwa Claud Mtweve, mimi ni afisa masoko na mauzo hapa financial, kitengo cha financial kwa Mtewele General Traders.
Okay, Financial Mtewele Traders, nyie mnahusika na huduma gani sana hapa?
Hasa hapa sisi tunahusika na huduma za kifedha na fedha ambazo tunatumia ni fedha halali za malipo ya Kitanzania.
Okay.
Pia ni sisi ni wakala wakuu wa NBC Bank na CRDB Bank.
Yeah. Okay.
Pia tunatoa huduma za fedha kupitia NMB, HaloPesa, Airtel Money, Tigo Pesa na M-Pesa.
Huduma hizi mnatoa kwa muda gani? Nazungumzia time, labda kuna mnafungua saa ngapi, mnafunga saa ngapi, au masaa yote 24?
Hapana, huduma zetu zinaanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili, lakini Jumatatu mpaka Jumamosi tunaanzia kutoa huduma saa 1:30 mpaka saa 11 kamili jioni. Kwa Jumapili tunatoa huduma zetu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Ndio.
Okay, na huduma hizi mnatoa kwa mteja mmoja mmoja au kuna wale ambaye wakala wadogo wadogo pia au mnahusika nao nyie?
Kama nilivyosema awali, sisi tunahusika na CRDB na NBC kwamba huko kwenye mawakala wakuu tuna uwezo wa kuhudumia na mawakala wadogo wadogo.
Kwa hiyo wale wakala wadogo wanaweza kupata huduma zao za float kupitia nyie kama wakala wakuu.
Ndio. Ndio haswa kabisa.
Hapo nimekupata. Okay, huduma zingine?
Huduma nyingine pia tunakata bima.
Yeah.
Bima ambazo tunazikata sisi ni za magari, nyumba, biashara, yaani bima kiujumla.
No, okay.
Ndio.
Tuje kwenye swala la bima. Bima hususan za magari, mnaanzia magari ya aina gani au ni magari yote tu haijalishi la aina gani?
Sisi tunakata magari yote. Ndio, kuanzia magari madogo mpaka magari makubwa, sehemu zinazosafiri, tenki za mafuta, gari za aina zote.
Mi kama mgeni kwenye bima nataka kujua bima ya gari ndogo ya bei rahisi kabisa inaanzia kiasi gani?
Shilingi 118,000.
Okay. Na gari kubwa ya bei ghali kabisa?
Gari kubwa, bima kubwa kabisa inafika milioni 3.
Milioni 3.
Ndio.
Mtu anataka kujua bima gani kwenye magari haya ya kutembelea tu ya kawaida ambayo wengi tunamiliki kama Watanzania. Bima gani ambayo inaanzia kiasi gani kwamba gari langu likipata ajali labda limeungua moto au limepata ajali tu ya kupinduka na nini, naweza nikalipwa gari nyingine, inaanzia kiasi gani?
Kwenye gari ndogo inabidi mteja aje aithaminishe gari akatie bima kubwa. Ndio, kwamba kama gari lako utathaminisha kwa milioni 20, milioni 30 au milioni ngapi, na itategemea na pia kwamba gari lako lipo katika hali gani.
Okay. Kwa lazima niangalie limetumika limefikia kiwango gani.
Kwamba ndio, kwamba inawezekana gari ni ya zamani lakini unaikatia bima kubwa. Bima yenyewe itaweza kusema kwamba okay, sisi tutakava matengenezo au tutakava gari jipya.
Okay.
Ndio.
Bwana, mimi nakushukuru kwa huduma hizi lakini pia kwa maelezo yako kama mhusika hapa.
Asante sana. Labda tungependa kuachia mawasiliano.
Asante. Lakini pia uka mawasiliano pamoja na location kwa ule mteja ambaye bado hajui mko maeneo gani.
Sawa. Kwa mawasiliano ya urahisi utatupata kwa namba 0767 26 86 05.
Tunaomba urudie namba ya simu kwa yule ambaye hajasikia vizuri.
0767 26 86 05.
Location mnapatikana?
Kwa maeneo hapa tupo na karibu anapaita Yakobi Majeneza au tupo na opposite na jengo la Mlimani Motel.
Yeah. Oh, okay.
Ndio, barabara ya Songea.
Alright. Asante sana. Bwana, wako Opposite na Milimani Motel ambayo ni sehemu kongwe na sehemu ambayo inajulikana na wengi. Hapo ndo Mtewele Financial Company ambayo wanapatikana hapa kwa ajili ya huduma zote za kifedha, lakini kubwa zaidi wamekwambia hata huduma za bima pia wanatoa, lakini ni bima za magari, yani vyombo vya moto pamoja na nyumba, haijalishi ya makazi au ya biashara, unapatiwa huduma zetu hapa. Lakini mimi nishukuru tu kwamba toka asubuhi tuko na Mtewele Company Limited na bado tunataka kukamilisha jambo hili kupata undani zaidi wa kampuni hii kwamba huduma zao wanazofanya ni vipi. Endelea kuungana nasi, endelea kuungana nami, endelea kuungana na Asili Yetu TV ili kujua kipi ambacho kinajiri kupitia Mtewele Company. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, nyuma ya kamera bado niko naye Uncle G, twende sawa.